Shilingi bilioni 23.9, upande wa matengenezo ni bilioni 7.8, miradi ya maendeleo ni milioni 640, fedha za jimbo ni shilingi bilioni 4.5 na mafuta ni bilioni 10.15. Fedha hizi ndizo ambazo zitakazotumika kwa mwaka wa 22/23 ili kufanya matengenezo katika mkoa wetu wa Ruvuma, ambapo tutajumuisha barabara, madaraja, makaravati na vivuko pamoja na lami. Hadi hivi sasa TARURA imepokea jumla ya shilingi bilioni 3.6.
Lakini nichukue fursa hii vile vile kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa moyo wake wa busara na kuona umuhimu wa kuendelea kutupatia pesa ya kutekeleza miradi mbalimbali. Kilichotuleta hapa ni kwa ajili ya kushuhudia utiaji wa sahihi wa mikataba ya matengenezo ya barabara. Pia tutashuhudia utiaji wa sahihi ambazo zitajumuisha ujenzi wa madaraja na makaravati. Nitoe tena pongezi kwako, toka tumepata uhuru wa nchi hii, kuna wananchi wa kijiji cha Ndoga walikuwa hawajawahi kuona gari inafika kwenye kile kijiji, lakini nikushukuru wewe pamoja na wenzako mmewezesha kijiji kile ambacho kilikuwa kinaonekana kama kisiwa, sasa barabara zinafika. Kwa hiyo hongera sana. Lakini tunayo maeneo mengi ambapo tumeshuhudia TARURA mkiwa mnafanya kazi kubwa. Wakandarasi wote watakaosaini mikataba hii, usiwape nafasi wala huru ya kuona kwamba watakuwa na muda wa kuongeza mkataba. Hivyo niendelee kutoa rai kwa wakandarasi watakaoingia mikataba hii, muhakikishe mnazingatia muda wa kuanza na muda wa ukomo kukamilisha. Serikali ya mkoa haitosita kuchukua hatua kwa mkandarasi yoyote atakayekwenda kinyume na makubaliano.
Leo hii tumeshuhudia hapa utekelezaji wa ujenzi wa barabara za TARURA. Hii ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020/25. Tuliwaambia katika eneo la miundombinu ya barabara, serikali ya awamu ya sita itahakikisha miundombinu ya barabara maeneo yote yasiyofikika yanafikiwa, kama ambavyo leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametoa ushuhuda wa barabara ya kutoka Njambe kwenda Ndonga ambayo tangu uhuru barabara eneo lile lilikuwa halifikiki kwa gari, lakini leo kupitia serikali ya awamu ya sita chini ya usimamizi wa TARURA miundombinu ya barabara inafika katika kijiji cha Ndonga.